Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutokea skuli ya Mkunguni Kizimkazi, ambapo mgombea ubunge kupitia jimbo la Makunduchi Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir leo amepata nafasi ya kuzungumza na wananchi na wana kusini wa jimbo hili, ambapo katika hotuba yake ameahidi ya kwamba kutatua changamoto zinazowakabili ikiwemo changamoto ya wananchi ambayo imekuwa ikiwakabili pindi inapotokea msiba na tayari kunatakiwa kuchimbwa kwa makaburi, basi wananchi hao hupata tabu kutokana na ardhi hii kuwa ya mawe, ambapo pia ameahidi kutatua changamoto za maji katika eneo la Kizimkazi pamoja na Makunduchi, kama hapa anavyoanza kuzungumza.
Na hiyo ndio raha ya jimbo la Makunduchi, na hao ndio wagombea wetu. Sasa wagombea wameeleza kile ambacho watakifanya. Ndugu wananchi, mimi nataka nieleze pia, niwaombee kura. Nianze kwa mgombea urais, mwenyekiti wetu wa taifa, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tutampa. Muendelee kumwombea kura Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa rais wa Zanzibar. Mtatiki Oktoba.
Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar.
Niombee kura wagombea wote wanafanya.
Mimi naitwa Setize Day.
Barabara hizi za Kizimkazi zinaenda kumalizwa na tunaenda kuwa na barabara za ndani ambazo ni za lami kwa Kizimkazi nzima. Lakini vile vile barabara hizi tunaenda kujenga katika eneo letu la Kibuteni. Tumemaliza Kizimkazi, Makunduchi kule zimetengenezwa na zinaendelea, lakini hadi Kibuteni tutafika kumalizia barabara hizi na muyuni yake. CCM oye! Lakini pia kumezungumziwa swala la maji. Kuna mradi mkubwa wa tangi unajengwa hapa Kizimkazi. Sisi tunawaahidi tangi lile la maji likimaliza, tunaenda kusambaza maji haya kwa wananchi, na wananchi hawaendi kutoa hata shilingi ya mpira wa kusambaza maji. Maji yote katika kijiji hichi na vijiji vingine tutahudumikia sisi wabunge na wakilishi kuhakikisha maji ambayo tangi lile linajengwa yanafika kwa wananchi hadi ndani. Lakini swala jingine ambalo tumelikuta huko, tumeambiwa kwamba ardhi yetu ya Kizimkazi ni ya mawe. Kwa hivyo wananchi wanapata shida sana wakati wa kuzikana. Tukiwa tunachimba makaburi kidogo inakuwa shida kwa sababu ardhi ni ngumu. Wameomba mashine, tunaenda kununua mashine tatu. Tunaenda kununua mashine tatu za kusaidia kuchimba wakati wa faradhi ili wananchi wetu wasipate shida katika uchimbaji wa makaburi. Changamoto kama nilivyosema, Kizimkazi ina mwenyewe na mwenyewe anajua changamoto ambazo ziko hapa. Kwa hiyo amejitahidi, na kama nilivyosema hakuna sababu ya kumnyima kura hata moja Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mengi kwa Kizimkazi, lakini amefanya mengi kwa jimbo la Makunduchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo wana Makunduchi wenzangu na wana Kizimkazi wenzangu na wana CCM wenzangu, na kuombeni sana tukapige kura tarehe 29 Oktoba kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.